To my channel. And also press this bell icon.
Sports Club. Moja ya habari kubwa mjini kwa sasa ni kumuhusu Yusuf Kagoma. Mchungaji, heshima yako.
Salama salama, Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda eh?
Majeshi yanapiga yanaua kabisa.
Majeshi yanapiga. Kuna utani mzee.
Mungu ni mwaminifu sana. Tumefurahi kuiona siku hii ya leo.
Tuanzie hapa mchungaji. Moja ya habari kubwa sana mjini kwa sasa ni kuhusiana na Yusuf Kagoma. Inadaiwa kumbe alikwisha kusaini katika klabu ya Young Africans mkataba wa awali kabisa, lakini Simba Sports Club mnasema kwamba ni mchezaji wenu halali. Nataka tuanzie hapo mchungaji. Kwanza umepokeaje taarifa na press conference ya Young Africans?
Kuhusu swala la Kagoma lina sarakasi nyingi. Mara anaonekana kwamba Yanga walimuuzia Singida. Mwisho wa siku tena anakuja kuonekana tena amekuja kusaini Simba. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba ana uhalali na yule mchezaji. Ila Yanga tu wanaamua kuwavuruga Simba. Yanga wanaivuruga Simba si kwa sababu ya Kagoma tu. Hata kwa Wesu wa Wesu Yanga walishiriki. Hata kwa Kijiri. Sio huyo tu. Yanga wameshiriki sehemu nyingi sana kuivuruga Simba. Hata kuwafuata Simba KMC kule. Yanga mwaka huu wameamua kuwavuruga Simba. Ila bahati mbaya bahati nzuri Simba wako stable. Ndio leo neno linaloitwa ubaya ubwela. Mimi swala Kagoma mimi najua wanapiga kelele tu ili wawatoe kwenye njia. Wanajua Simba ana mchezo kesho kutwa. Sasa wafanyeje? Waanze kuwatoa kwenye njia. Sisi hatuwezi kutoka sababu ni wazoefu. Kwa hiyo swala la Kagoma la kusema kwamba Yanga wana uhalali na mchezaji, Yanga hawana uhalali naye. Mwenye uhalali ni Simba Sports Club. Kwanza Simba ana uzoefu wa uhamisho wa wachezaji. Hajawahi kufanya uhamisho wa blanda hata siku moja. Ila Yanga wameamua kufanya uhamisho wa blanda. Tuliona kwa Morrison wakimtumia wakili wao huyu huyu wakafeli. Tunaona Yanga wanavyodaiwa na FIFA. Umeona bwana, wakimtumia wakili wao huyu huyu wanafeli. Si umeelewa? Kwa hiyo hata ile hatushangai. Wamelifekea bango kwa sababu Yanga sasa hivi wanatapatapa, hawajui pa kushika. Wamegundua kitu hiki kimoja kwamba Simba sasa hivi iko stable, Simba sasa hivi iko pamoja, Simba wanaongea lugha moja, Simba ina nia kuchukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Sasa hiyo kitu Yanga inawauma sana. Kingine ambacho kinasumbua Yanga Afrika, kwa nini Simba apate ushindi mara mbili mfululizo wa magoli mengi ndani ya KMC? Hiyo kitu inaumiza sana Yanga, hujajua tu. Kwa hiyo Yanga Afrika sasa hivi wanatafuta jinsi ya kutuvuruga. Hatutavurugika mwaka huu.
Mchungaji, pamoja na mikataba ambayo imeonyeshwa ambayo ameingia Yusuf Kagoma, lakini pia Young Africans walivyosaini na hela zimelipwa takriban milioni 30, bado mnasema kwamba mnavurugwa Simba Sports Club.
Kwa nini nakwambia wanavurugwa? Kwanza Yanga wamemsajili Kagoma wakati wamefungiwa kusajili. Yaani Yanga walikuwa tayari wamefungiwa kusajili. Je, Kagoma wamemsajili saa ngapi? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hivi, Yanga ndio hilo ninalokuambia. Yanga wanaamua tu wao kutuvuruga. Ukiangalia milongo mingi hata kusema wadisie ni kwamba Yanga Afrika hawana uhalali wa Kagoma. Na ndio maana waliamua kuachana naye. Ila hapa dakika za mwisho wakasema hapana, ngoja tuwavuruge Simba kwa njia hii. Lakini uhalali halisi ambao Simba tunaujua ni kwamba Kagoma ni mchezaji halali wa Simba. Huyu Simon amekuwa kutuaminisha sisi kuhusu Morrison kwamba ni mchezaji halali wa Yanga, na mwisho siku kesi ikamshinda. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka na Kagoma. Tunajua uwezo wa wakili wao ni mdogo yule. Haja kushindwa kwa Morrison tu. Amekushindwa kwenye kesi nyingi sana za Yanga Afrika. Kwa hiyo hili mimi sishangai. Ndio maana swala hili silichukui muhimu, kwa sababu najua napoteza muda kwa kitu ambacho nakijua kwamba ni mchezaji halali wa Simba Sports Club.
Pamoja na mikataba ambayo imeonyeshwa, huna wasiwasi.
Sina wasiwasi kwa sababu najua kwamba huyu wakili wao ni mtu siku zote wa kushindwa. Na ili wanayozungumza wakili wao kwamba huyu mchezaji halali wa Yanga Afrika. Yanga Afrika alikuwa vipi na huyu mchezaji wakati tayari kwa amefungiwa na FIFA kusajili? Hasa kamsajili saa ngapi huyu Kagoma? Pili, inaonekana mchezaji Yanga walimuuza kumpeleka Singida. Sasa Yanga kilalamika tena ndio tunashangaa.
Young Africans alimnunua kutoka Singida.
Yaani Yanga alimuuza kwenda Singida.
Yanga sio alimnunua.
Yanga ndo alimnunua kumpeleka Singida. Yaani Yanga ndiye aliyemnunua mchezaji kutoka wapi? Singida. Sasa atamnunuaje kipindi ambacho yeye amefungiwa? Ndio picha inapoanzia hapo. Kwa hiyo maana yake tunajua kwamba Yanga wana magumashi ya mambo mengi. Mimi Simon simuamini kabisa. Kama kipindi cha Morrison mpaka watu wakalala TFF, wana Yanga wakiaminishwa kwamba ni mchezaji wao halali na mwisho wa siku akashindwa, nitamwamini kwa lipi?
Kwa hiyo swala hili tuliruke, sioni kwamba lina muhimu tena. Swala la msingi na gumzo Afrika na duniani ni swala la Mohamed Dewji ambaye ni rais wa Simba Sports Club. Kitendo cha Mo ndio haya tulikuwa tunazungumza hivi, mpira wa Tanzania bila Mo usingefikia hapa. Watu walikuwa wanakataa. Leo jarida lile la kutoka Marekani New York, face to face lile la Afrika, linakwambia yeye ndio kakuza mpira wa Afrika, sio Tanzania, Afrika. Na ndio maana Simba ni timu ya 7 kwa ubora Afrika. Yote haya yamesababishwa na nani? Na Mohamed Mo. Kwa hiyo Mo inabidi apewe heshima yake, si Tanzania tu, hata Afrika nzima. Majarida yanamthibitisha. Sasa wewe unatoka Tanzania unamkataa Mo, utaonekana mtu
Kama kamati imewazuia kumtumia, lakini Simba bado mnamtumia.
Hizo habari sio kweli. Kwa sababu gani? Huwezi kucheza Simba bila kuwa na leseni ya TFF. TFF ndo anakupa leseni na go ahead kwamba mchezaji yuko huru kwa ajili ya kucheza klabu yako. Yeye ndo anatoa go ahead. Huwezi ukacheza ligi bila TFF kukupitisha. Lazima uwe na leseni. Kama unavyoona CAF kwamba huwezi ukacheza mashindano yao bila kuwa na leseni ya CAF. Na TFF ndio hivyo hivyo. Ndio maana leo ukifungiwa na FIFA, TFF hapa chini naona wana comment kwamba wewe tayari na sisi tumekufungia. Sio umeelewa mpaka hapo? Wakikuruhusu FIFA, TFF hapa chini wanasema tumekuruhusu. Ndio maana leo nakwambiaje, kitendo cha Kagoma TFF kutoa leseni walijiridhisha. Hawawezi kutoa leseni ya mchezaji kucheza Simba kama ana makando makando. TFF ndio maana kwa Lawi, swala Lawi, Simba walishindwa kumtumia, bado walikuwa na TFF walishindwa kubariki kwa Lawi kucheza Simba. Maana bado walikuwa bado hawajamalizana na Simba. Kwa hiyo swala la Kagoma ndio maana sisi hatuna shaka. TFF wao hawawezi kufanya mambo ya kulipuka. TFF wana watu special wa kuangalia, je, mchezaji kama huyu tukimuidhinisha, je, kilabu na kilabu wamekubaliana? Je, wameafikiana? Ndio maana baadaye wanakuambia hivi, nendeni nje ya ulingo mkubaliane, alafu ndio mje hapa. Kwa hiyo huyu mpaka anacheza Simba tayari TFF walikuwa na baraka naye. Kwa hiyo ndio maana karudi nyuma nakwambia hivi, Yanga wanaamua kuwavuruga Simba tu. Na wanavuruga kwa wana Simba ambao hawajielewi. Kwa sababu tunajielewa, tunajua hamna kitu mle.
Na ndio maana msemaji akachanondoa kwenda Libya, aliwahakikishia wana Simba wote kwamba Kagoma ni mchezaji halali wa Simba.
Ya halali wa Simba. Kwa hiyo wale wanajitekenya, wanacheka wenyewe. Kwanza angalia mambo wanafanya kitoto. Wameshika mikataba wanacheza ndani. Yaani vitu vya ajabu kabisa. Yaani Yanga Afrika waonyeshekani kwamba ni timu, yaani wale viongozi wakina Ally Kamwe, yaani waonekane kwamba wanaongoza klabu kubwa Afrika. Mambo gani ya ajabu ajabu? Mtu kashikilia mkataba anacheza nao hivi. Angalia kasaini hapo. Hii ni nini? Ni mambo ya ambayo yamepitwa na wakati. Kwa hiyo Yanga Afrika inabidi wajifunze kwa Simba. Simba wanafanya vitu kiprofessional. Washakwambia huyu mtu ni halali, ni halali. Na inakuwa hivyo hivyo. Nakupa mfano wa Morrison. Morrison mpaka uongozi wa Yanga kama ni mchezaji halali wa Yanga. Lakini mwisho wa siku walishindwa. Waliwakishia na Yanga ambao wakaja TFF pale wana Yanga. Mwisho wa siku akadondoka dondokea pua, mchezaji akacheza Simba. Kwa hiyo sishangai haya ambayo Yanga wanafanya, kuwalazimisha watu waelewe kwamba Kagoma ni mchezaji wa Yanga. Na, yani nakupa sababu mbili kuu. Ya kwanza ndio hiyo kwamba TFF hawawezi wakaidhinisha mchezaji kucheza kama ana makando makando na timu anakotokea. Hiyo haijawahi kutokea. Lazima wakupe leseni ya kuhakikisha kwamba wewe uko vizuri na klabu yako, wanakuambia sawa, ruksa kucheza klabu unataka kucheza. Ndio maana kwa Lawi wakwambia tulia kwanza. Kwa Lawi mambo hayajakaa sawa. Na sio huyo tu, hata swala la Awesu Awesu ni kwa hivyo hivyo. Umeona bwana? Mwisho wa siku akwambia wewe tayari cheza. Kabla hapo Awesu Awesu anambia uongozi wa Simba wanasema msimtumie nani? Awesu Awesu mpaka mmalizane nao. Baada ya kumalizana na Awesu Awesu wakatoa baraka zao, Awesu akacheza Simba. Hata kwa kina Kijiri ndio hivyo hivyo. Hata kwa Mashaka, hata kwa Hamza ilikuwa hivyo hivyo.
Lakini kwa nini Simba Sports Club hii yote inatokea kwenu?
Ni timu kubwa. Yaani ukisikia timu kubwa, timu namba 7 kwa ubora Afrika ni Simba. Ni lazima Yanga ahangaike. Mfano, umeona mtu kama Chama. Yanga wamehangaika karibu miaka 4 kutafuta Chama. Juzi tumemtumia vya kutosha, tumemruhusu nenda. Wakaenda kwa Bareke ambaye ametumia Simba. Wana imani kwamba kuchukua mchezaji Simba utafanikiwa. Je, mimi nikuulize, hii miaka 4 5 kwa mchezaji gani ambaye ametoka Yanga akaja Simba? Ile ni Simba kutoka Simba kwenda Yanga. Ni kwa nini? Hii timu ni timu kubwa Afrika. Hivi ni kwa timu kubwa nyewe kwa Tanzania muelewe. Mimi na safari nje ya nchi ndio utajua kwamba Simba ni timu kubwa, sio ni timu kubwa. Jana wameshuka pale Tripoli.
Waandishi wa habari wanakuambia hivi, timu yetu ya Libya inaenda kucheza na timu bora Afrika. Yaani iko kwenye 10 bora, yaani timu 10 bora Afrika. Simba imo, tena ni ya 7. Wenyewe wanakwambia, wanakiri kwamba wataiheshimu Simba hata wanavyoingia uwanjani, hata kwenye kucheza watacheza kwa kuheshimu Simba. Maana wanaenda kucheza na timu kubwa Afrika. Je, hiyo Yanga unayohangaika nayo iko nafasi ya ngapi katika Afrika? Nafasi ya 13. Hata timu bora hayupo. Hata tunapoongea na Yanga tunaongea naye kama nani?
Ni kama una hasira vile.
Si mwenzetu. Si mwenzetu. Tunaongea na watu ambao wako ndani ya 10 timu 10 bora Afrika. Ndio watu tunaongea nao. Leo hii imekuja swala la Mo hili hapo naona. Ni mambo makubwa hayo ya kidunia.
Jarida la Marekani
Ya, wanajadili Marekani New York kwamba huyu bila Afrika singepiga hatua bila Mo. Ya, mpira wa Afrika usipige hatua bila Mo. Wao wanasema wao, sio sisi. Sio unanisoma mpaka hapo. Kwa hiyo tunapozungumza hapa Yanga sio saizi yetu. Kwa sababu katika 10 bora hayumo. Hata tutazungumza naye nini?
Kwa hiyo mchungaji, nataka kuniambia haya yote yanayoendelea ni kuwatoa Simba mchezoni.
Ya, hasa mechi ya Jumapili.
Na mmegundua hilo.
Na tumegundua ndio maana kwamba safari hawatafanikiwa kwa lolote. Nikwambia vitu ambavyo tufuatafuata. Wamekuja mpaka kwenye uwanja wa mazoezi ambao Simba anafanya mazoezi na mechi zake za nyumbani anacheza. Unajua wanakuja na msemo gani? Kwani uwanja wao ule? Ina maana sisi tuende kule half time tulipie na sisi tufanye mazoezi na Yanga anafanya hapo. Hiyo ni haki kweli? Sio sawa. Hao tuende Chamazi na sisi. Sio sawa. Yanga sio staarabu. Ila sisi ni wastaarabu. Ustaarabu wetu ndio huu unaonekana ukubwa wetu. Hatugombani, ile tunatoa fact kwamba Kagoma ni mchezaji halali wa Simba. Wao wanakwambia hapana. Toa vigezo, hawana. Kama wana uwezo wamzuie basi. Ndio maana nakwambia hivi, unapozungumzia Simba unazungumzia swala la kidunia. Unapozungumzia Simba unazungumzia swala la Kiafrika. Katika timu bora 10 bora Afrika, Simba ni mojawapo. Na timu ambayo inaheshimika Afrika nzima. Yanga hiyo mnayosema kwamba ni timu nzuri, katika 10 hayupo. Sasa tukiongea nao, tukibishana nao, tunabishana nao nini? Timu ya 16, ya 17 sijui. Tunaongea nao nini? Wale jamaa Tripoli wale. Timu iliyoshuka jana wanaiheshimu Simba, wanasema ni timu kubwa Afrika. Tunaenda kucheza nayo. Kwa hiyo Yanga yeye anajifunza mambo mengi kwa kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo hata ukiona leo jinsi walivyokuwa wanapiga kelele pale ofisini kwao, wanapozunguka na ile mikataba, ni watu ambao wanaonekana kabisa sio watu wa mpira. Mtu wa mpira uwe vile, fuata procedure, peleka sehemu husika, kama ni kweli ukweli utajulikana. Lakini sio kucheza cheza na mikataba vile. Angalia mpaka tiketi ya ndege, angalia tiketi ya ndege hii hapa. Hey, yani vitu vya ajabu kabisa.
Kwa hiyo kile walichokifanya hawakustahili kufanya hivyo.
Timu kubwa kama Yanga Afrika haiwezi kufanya vitu kama vile. Vijana wadogo wale wameshikilia mikataba kama hii, wanatembea nayo, wanakwambia angalia kaweka, yani vitu vya ajabu kweli wale. Sio vitu vya kiprofessional. Ni vitu vya yani mambo ya kizamani kabisa. Yanga kama kweli wanawaga mchezaji wao, wafuate taratibu zao, waende sehemu husika. Kama ni sahihi, ataenda kuchezea kwao kama wanavyofikiria, sio kutembea. Na nikwambie, ukiona mtu anajinadi sana hana kitu.
Lakini mtu anaongea sana.
Hana kitu. Ila mtu ambaye ametulia ana kitu huyo mtu. Simba hizo kwa kuta hata ofisini kwao wamekaa kana mediali na mikataba, umeona kasaini hapa? Dole gumba umeona hii hapa? Ah, mambo gani haya? Haya mambo ni ya kizamani. Alafu hawaonyeshi ukubwa wa Yanga Afrika, wanaizalilisha Yanga. Unajua mimi leo Yanga mkumbuka Manara. Manara pamoja na mambo yake hawezi kufanya ujinga kama ule.
Ile kuonyesha
Ule vijana wale kuzunguka na mikataba hivi kwenye vyumba wanacheza. Manara hawezi kufanya ujinga kama ule. Manara anajielewa, ni mtu wa mpira. Sasa wale watoto wamekutana ni watoto ambao bado wadogo, watoto wa miaka 2000 sana kwa nini? Watoto wa 2000 watakwambia kitu gani? Yaani mawazo yako hapa sio kule. Wewe Manara kweli ashike mkataba hivi azunguke nao hivi. Manara azunguke hivi. Asema angalia ameweka dole gumba. Manara anaweza kufanya kitu kama hicho? Hawezi. Maana yule bwana amezaliwa ni mpira. Amezaliwa kwa sababu ya mpira Manara. Unajua mimi namkubali sana Manara. Hata pamoja kusema yuko mimi namuelewa. Manara kazaliwa kwa sababu ya mpira na mpira anaujua. Hawa watoto wa 2000 ndio wana matatizo. Yaani watoto wa 2000 wanakimbia na mikataba anawaambia angalia kapanda ndege, yani vitu vya ajabu. Kasaini hapa. Ukubwa wa Yanga huonekani. Ukubwa wa Yanga vitu viende kwa professional. Nenda peleka sehemu sahihi, sehemu sahihi ambao watatoa maamuzi sahihi. Sio kukimbia kimbia vile. Vile unaona kama umeshindwa. Unataka waaminishe watu.
Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hivi swala Kagoma ni mchezaji halali wa Simba mpaka mida hii ninavyokuambia, na ataendelea kuwa halali mpaka mkataba wake utakapoisha.
Na mtaendelea kumtumia.
Na ndio maana sasa hivi yuko Tripoli. Na Jumamosi mtamuona kiungo namba 8 pale anakichafua. Yeah.
Mchungaji, nataka tumalize na hili hapa. Jumapili mmekutana na Al Ahli Tripoli. Mmejiandaje kama mashabiki wa Simba lakini pia Simba Sports Club kwa ujumla?
Sisi kwa ukubwa wetu wa Afrika, kwa hatua hizi ni hatua za kawaida sana kwetu. Simba hata kama iwe ya design gani, ukishamwambia tu usiku kwamba hii mechi ya kimataifa, Simba lazima afanye vizuri. Mpaka unauliza Simba wa ligi ndio huyu. Kwa hiyo sisi target zetu ni kama kawaida. Swala la kwenda makundi sio hoja tena. Sisi hoja yetu ni kwenda nusu.
Makundi ni lazima.
Yaani lazima, yaani sasa na mgonjwa na uji. Ni lazima sisi tuende makundi. Hiyo sio ombi. Tulivyojiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa. Wale kule kwao tunaweza tukashinda kule, tutashinda na Dar es Salaam. Wamejitahidi sana sare kule kwao.
Lakini wana timu bora
Sawa, Simba ni timu kubwa. Yaani wao wanatembea sisi timu kubwa. Ule ujio tu wa Simba wenyewe tu wanaogopa. Kwanza wataiheshimu Simba. Kwamba timu tunacheza nayo ni timu kubwa Afrika. Simba kajitangaza. Mimi nimewahi kwenda Kameruni, nimewahi kwenda Ghana, nimewahi kwenda Madagascar. Jinsi Simba inavyozungumzwa ni tofauti na jinsi tunavyosema huko.
Kwa hapa Bongo Bongo inaonekana ya kawaida.
Huku si watani wanachukua wanaona kati, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ni bonge. Simba ni timu kubwa sana. Wanaheshimu mno. Ila sasa hapa ule utani wa jadi, ule sio na nini na nini. Yanga Afrika mpaka mtu anakuja kwamba Yanga haijui. Kuna watu wengine hawajui kabisa Yanga Afrika. Hawajui kabisa. Hata jamaa ametoka Burundi tu hapo. Anakuambia si Yanga tujui. Lakini Simba nenda Guinea Bissau. Ndani ndani huko. Nenda Togo, nenda Mali. Huko Arabu kaskazini achana nako. Nenda Nigeria. Nenda Kameruni. Nenda Namibia. Nenda South Africa. Ndio maana jamaa walienda South Africa waambia Simba tuna timu tunayojua ni Simba tu. Yanga wanaambia rais wa FIFA amevaa jezi Yanga. Hiyo kitu haipo. Na uliwaona siku ile hapo uzinduzi hapo wa Super Cup. Uliona pale. Jamaa anakuambia mimi naipenda Simba, yule ni shabiki kwa Simba.
Sema nguvu moja.
Nguvu moja. Simba ni dude kubwa. Kwa hiyo Yanga Afrika wanajitafuta ili wafikie tulipofikia sisi. Ila tuko humu ndani ndio hivyo tumejifungia, inaonekana Simba eti ni timu ndogo. Hapana, timu kubwa sana. Kwa hiyo Simba kwa swala la kwenda nusu finali mwaka huu shirikisho tunaenda. Mbaya zaidi hatujawahi kufeli Simba, mwenyekiti wa bodi akiwa Mo. Na Mo atakuwepo Jumapili kule. Atakuwepo. Kasema atakuwepo kule siku ya Jumapili. Kwa hiyo jukwani wakina mama ambao wakicheza wanamwangalia Mo yule kule juu.
Tajiri namba 7.
Ya. Namba 7 kwa ubora Afrika. Na jarida leo la Face to Face la Afrika limemtaja. Yeye anakuambia Simba kuna mambo makubwa. Simba kuna raha. Ndio maana naambia hivi, watu ambao hawajui Simba ndio wataizungumzia tofauti jinsi tunavyojua sisi. Simba ni dude kubwa. Sisi tunaozunguka duniani ndio tunajua. Wewe ulioko Chalinze sijui wapi unaweka hapa, Mburahati wapi, huwezi kujua hayo mambo.
Ubaya bora unaendelea.
Unaendelea ndio unaoona mpaka sasa hivi. Simba kashaondoka, kesho kutwa tunashinda, tunakuja kumalizia game hapa. Yeah.
Bwana nikushukuru sana.
Asante, Mungu awabariki sana.